Detox kwa mwili wako na uchafu unatoka na unabaki ukiwa imara. Amen. Amen. Naomba tu nichukue dakika kidogo nishiriki nawe neno hapa katika kitabu cha Malaki. Tusikie Mungu anasema nini kuhusu wewe na mimi. Maana siku ya leo ni ambayo Bwana ameandaa na amekuhesabia. Tumeona wengi wakienda na maji, unatamani uende umsaidie, lakini unaona ukiacha ile uko nayo itaenda na utaumia. So unatamani umsaidie umtoe kwa ile ngarika, na inakuwa ni ngumu sana. Nyakati za Nuhu walipowaambia wajenge safina, wengi walikataa, wakajificha, wakasema tutapanda kwa miti. Wakawaambia wakujua kwamba miti itaanguka. Wengine wakasema niko na gari nzito Mercedes, hii haiwezi enda. Wengine wakasema niko na gorofa. Wengine wakasema mimi naishi mjini. Lakini siku ile ilipofika, cha ajabu na kinachonipa wasiwasi sio wale ambao walikuwa wanasema, ni wale wajenzi wa safina ambao walihusika kujenga safina, na maandiko inasema walipomaliza kujenga safina wakasema tumechoka, wacha tuende tujivinjari kidogo, tuburudike kidogo, tukule kidogo, sababu tumefanya kazi kubwa. Na Mungu mwenyewe akafunga safina. Haleluya. Haleluya. Kinachonishangaza, aliyejenga safina alifikiri ya kwamba huenda ni yeye atafunga mlango. Aliyejenga safina, Nuhu alipokuwa anajenga safina alifikiria atafunga mlango, lakini sana dakika ilipofika, mpendwa, Mungu alifunga mlango. Walipokuja wakasema ni mimi fundi nifungulie, akamwambia ni Mungu aliyefunga mlango. Sasa huenda unaweza simama kando, kumbe safina inafungwa. Haleluya. Si lazima uwe na kanzu, huenda safina inafungwa. Haleluya. So ni vyema tu mahali ulipo, hata kama umetoka kwa ibada, uchukue dakika 2 usikie neno hili, huenda linaweza kukupatia access, huenda linaweza kukusaidia ili usiweze kukwama. Amen. Amen. Malaki anasema, Malaki mlango wa 4 kuanzia hapo penyewe tusikie Malaki anasemaje kuhusu watu wa Mungu ambao wako mbele yake. Maandiko inasema, kwa maana angalieni, siku ile inakuja inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa kama makapi. Na siku ile inayokuja inateketeza, asema Bwana, Bwana wa majeshi, hata itawaachia shina wala tawi. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia lenye kuponywa katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini, nanyi mtakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo zenu, chini ya nyayo za miguu yenu katika siku ile niifanyayo, asema Bwana. Haleluya. Ati siku ile inafanya nini? Imepita. Itachelewa. Inafanya nini? Kufanya nini? Kumaliza walio na kiburi. Sijui wewe uko na kiburi gani? Hawajasema hii kiburi kwa ajili ya bishop, hawajasema kiburi kwa ajili ya mzee wako. Mungu anapokuangalia ndani ya moyo wako, umepuuza neno la Mungu kwa njia gani? Inasema siku ile inapokuja haitawachia shina hata moja. Tumeona hii mvua imekuja na inaangusha magorofa. Waliotumia mabilioni kujenga magorofa zinaangushwa. Waliojenga mabarabara mzuri zinabomolewa. Na siku ile inayokuja ni hata kuliko hii. Kama hii siku ya Jumatano, ya Ijumaa imekutishia, na je, siku ya Bwana itakapokuja itakusikizi wapi? So mimi nakusihi tu mpendwa, mambo yako, tabia zako, mienendo zako, ujue kuna siku inakuja. Lakini kinachonipia moyo katika siku ile, kuna wale wenye haki ambao watatembea na kukanyaga na kupita juu ya ngarika. Mahali ambapo daraja imebomoka, wao watapita. Mahali ambapo hakuna njia, wao watafanya nini? Watapita. Wewe ni mwenye haki. Wewe ni mwenye haki. Haki yako iko kwa Bwana ama iko kwa mganga? Haki yako umeweka wapi? Umtumainie Bwana, maana siku hii haiko mbali, imekaribia, na inapokuja inakuja kufyeka wote wenye kiburi. Kiburi ya nini? Utafikiria unamwonyesha kiongozi kiburi, utafikiria unaonyesha serikali kiburi, lakini kuna siku moja inakuja. Wacha ile ya Jumaa ambao watu walikuwa wanalipa fare shilingi 500 kwenda Kibera. Wacha ile watu walikuwa wanalipa fare shilingi 300 kwenda hapa Dono. Siku ile inayokuja inawaka kama moto na itaacha hata shina.
Iwe ndio shina ambao moto utachoma. Shina ni kitu kadogo. Ile mkate ulikuwa unakula, zile chembe chembe ndogo ambazo zimebaki kwa mkaratasi ya mkate ndio shina. So wewe unaweza kuwa unajiona utajificha, lakini maandiko inasema siku ile itakapokuja, mpendwa, haitaacha hata shina, haitaacha hata kidogo, haitaacha hata punje. Sio jifikirie, sio jitafakari, sio mtafute Mungu, sio mlinde Mungu, maana wote wenye kiburi watafyekwa. Aliyejenga safina, fundi wa safina alibaki. Akaambia Nuhu, Nuhu, ni mimi nilikuwa fundi. Akamwambia aliyefunga mlango ni Bwana Mwenyezi mwenyewe, nafungua meno. Cha ajabu alimaliza. Alimaliza kwa maji. Unaweza kuwa wewe ndio unacheza vizuri na utabaki. Unaweza kuwa wewe ndio unahubiri vile nahubiri kama yule fundi na utabaki. So wewe mwangalie Mungu, haujakuja kumwangalia hapa mtu yeyote. Kuja ukimtumikia Mungu ukijua kwamba kuna siku inakuja, na siku ile itakapokuja, ndugu, ni wewe peke yako. Haleluya. Tumeona wamekufa na maji. Bishop wa Kisumu, nimekuwa jana town, nikaona miili imelala chini kwa sababu hivi. Unaona vile maji inafyekanga mahindi, mahindi inalala laini moja hivi. Pale Grogo nilikuwa hivyo. Wale ambao wanatembea town waliona hivi. Mtu ako na gari yake Mercedes, maji ilimlemea ikampeleka ikampeleka ikamfinya akakufia kwa gari yake. Gari ya milioni 10. Sisi hata hatuna ya milioni 10. Hata baiskeli hatuna, lakini alitumia. Tumtumainie huyo Mungu. Tumwangalie huyo Mungu. Tumpende huyo Mungu. Tumkumbuke huyo Mungu. Wacha kuliangalia kizazi, hakuna mahali itakupeleka. Maana maandiko inasema siku hiyo inakuja, inawaka moto, inakuja na chembe chembe za moto kali, inakuja kutafuta wenye kiburi. Sasa hii injili si ya Mwisraeli peke yake. Hii injili si ya mshirika peke yake. Hii injili si ya mtaifa, ni ya nafsi ambayo inataka kurithi ufalme, ambayo itajigundua siku ya leo na iangalie iseme, kweli nimepotea, kweli nimeanguka. Na ndio maana mwimbaji mwingine akasema, nimepotelea mbali, sasa narudi, sasa unikaribishe Baba, sasa narudi, narudi sasa, narudi Baba, narudi, oh, kutoka mbali, Bwana Yesu, sasa unikaribishe Baba, sasa narudi, Yesu narudi sasa, narudi Bwana narudi, Yesu kutoka mbali, Bwana Yesu sasa unikaribishe, Bwana sasa narudi. Najua umetoka mbali katika matendo ya dunia, najua umetoka mbali katika mambo ya anasa, najua umetoka mbali katika mambo ya wizi, najua umetoka mbali kwa mambo ya usingiziaji, najua umetoka mbali kwa kubomolea watu milango, najua umetoka mbali kwa kuvuta bangi, najua umetoka mbali kwa kugonganisha nyumba za watu, najua umetoka mbali kwa kupiga viongozi vita, najua umetoka mbali kwa kupigana hata na serikali. Na sasa wakati na dakika imefika, Malaki anasema saa imefika, moto unakuja, na wewe mwenyewe uamue kufanya nini? Kurudi. Wangapi wanataka kurudi kwa Mungu? Kuna uwezekano ninapomaliza nikuache. Petro, Yesu anauliza watu wanasema mimi ni nani? Wanafunzi wanamwangalia. Petro anamwambia hakika wewe ni mwana wa Mungu. Yesu anamwambia hilo jibu hauwezi ukalipata kama huna Mungu ndani yako. In the next few minutes, Petro akiwa mbele ya Yesu anamjibu, alafu dakika moja tena Yesu anamwambia wewe shetani, toka mbele yangu. Kwa nini? Kwa nini saa hizi Mungu anataka kutumikia kwa ushuhuda kucheza na ukifika nyumbani utakuwa shetani? Kwa nini saa hizi Mungu anataka kutumikia kwa kuhubiri na ukifika nyumbani ama ukifika kule nje unakuwa pepo? Ni sababu Petro, utukufu wa Mungu uliposhuka ndani yake, aliangaza na mwangaza wa Mungu na akaacha ule mlango ukiwa wazi hakufunga, na alipoacha mlango wazi, shetani akaingia. Sasa wewe usiache mlango. Unapotoka kwa ushuhuda ukienda nyumbani, usiache mlango. Chukua injili iende ikusaidie. Ujue kwamba siku za mwanadamu kuishi hapa si mingi tu. Hiyo miaka 80 si mingi, inaenda kuisha. Mimi nimepita hapo, inaenda. Imebakisha kidogo. Na ninamhitaji Mungu. Na wewe tayari umebakisha kidogo. Usiache mlango wazi ukaja ukakemewa. Maana Petro aliyetabiri na kuonyesha Yesu ni mwana wa Mungu, ndio huyu bado anaambiwa, ewe shetani toka mbele yangu. Ninakuombea siku itakapofika Kristo asikufukuze. Bwana asikufukuze. Iguru baliteko Abo batula hai ba Yesu yalibona ibo mwigulu balitebwa abo batula hai ba Yesu alibona ibo. Hata mbinguni watauliza, na wako na kanzu wametoka wapi? Na Yesu atasema ni wale wakina Kibuli walishinda dhambi.
Amina.
Ni wale vijana wapiga ngoma walishinda dhambi.
Come on.
Ni wale wamama wazuri walishinda dhambi.
Amen.
Lilia moyo wako.
Amen.
Usinililie mimi.
Amen.
Maana mimi tena najililia. Tafuta Mungu ukijua kwamba ile siku inatufuata nyuma yetu na inakuja kuteketeza. Ikifika ipate tumaini. Mungu awabariki sana. Majina Kigabi Kevin Bishop wa Makueni.
Mungu mwenye amani, Mungu mwenye uwezo, mtumishi wako ametupea ujumbe kwa ajili ya maisha yetu. Tunakuomba Baba, usaidie waumini wako Baba, ukaweze kuondoa Baba amepanda ndani yetu, tunakuomba neno likae ndani yetu, yaliyo yetu ukaweze kuondoa Baba, Kristo mkombozi wetu.
Amina. Wimbo tukikaribisha wale na mtoe sadaka ya ushuhuda, inaambiwa ni wanabisha wa Makueni. Tusaidie ngoma hapa kidogo.
Mungu Baba, sadaka alafu tutakase mkutano tuondoe.
Haleluya. Waumini wa Nairobi ambao Mungu amepigania, mrembe nyote. Mrembe ya furaha. Mrembe ya Jumapili. Mimi niko na furaha sana. Karibu 10 years ambao nimekuwa na nyinyi kwa mhubiri. Haleluya. Leo ndio siku ambayo nataka kuandoa kwa mtumishi wa Mungu ambaye anayeingia siku ya leo. Mungu alinipea roho ya kuwaongoza, hata pepo atapea mkutano tena kuwaongoza. Haleluya. Wale ambao mmeingia sasa hivi mtoe sadaka hapa. Wale ambao mmeingia sasa hivi mtoe sadaka hapa. Napoomba, nataka niombe maombi nikipeana na nyinyi kwa mtumishi ambaye anayekuja, muendelee vizuri. Kwa hivyo mimi kuna furaha sana waumini wa Nairobi, mshirikiane na wale viongozi ambao mmepatiwa. Kiongozi anatoka wapi? Kwa Mwenyezi Mungu. Haleluya. Kwa hivyo wale ambao mmechagua siku ya leo, kuna hapa sekretari yetu ako hapa, John Ochieng. Haleluya. Huyu ndio atakayekuwa sekretari wa mhubiri ambaye John Ochieng. Jamaa ambaye anafanya kazi polepole, ana kiburi. Kwa hivyo Mungu awasaidie. Mimi niko nyuma yenu kutumia Mwenyezi Mungu. Sina siasa yote mimi. Mhubiri kwa hapa Filitoni 100 ambao ndio kumwachia bendera ya wapi Nairobi ka kaunti. Yaani hiyo bendera nimeilinda. Iko kazi rahisi. Kwa hivyo Mungu awasaidie. Sasa wana mengi, nataka kuombea sadaka. Kama tutoe sadaka, tutoe sadaka. Haleluya. Nataka kuomba.
Onyala kubakia sasa yeri.
Amazake kazi kwa lazima hii lazimishi mtu hii. Hii lazimishi mtu. Hii ni ya Mungu mwenyewe. Nataka kuomba. Kwa hivyo usijali, kama hauna pia usijali. Mungu pia atakupa pia njia, si ndio? Acha niombe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu wa majeshi. Jamii yako, watoto wako wamejinyima kwa ajili ya sadaka. Wengine ni wagonjwa, wengine wamelemewa. Kupitia kwa hii dhahabu fungua njia zao. Kupitia kwa hii dhahabu wapatie kazi. Kupitia kwa hii dhahabu nyumba zao zikuwe na amani. Na kuna wengine pia walikuwa wanataka kutoa lakini hawana. Baba, siku ya leo hii ufungua njia zao. Baba, uweze kuwapigania, uweze kuwakumbuka, uweze kuwabarikia. Ibada hii mkononi mwako. Utakuwa kiongozi. Mama, Yesu mkombozi wetu. Amina. Mungu awabariki.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Salamiane kwa hewa kama uko hai. Bwana Yesu asifiwe. Basi najua kwamba saa imeisha na tunataka tuelekee katika hall. Leo hatutaenda chini, tutaenda juu Mbotela. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo nafikiria umejihami ya kutosha, umejitakasa kwa kanisa, uko sawa. Bali tu kitu ambayo tutatoka ndani ni kwamba tumetoka sehemu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Tutoke kwa mchanganyiko ya muovu shetani.
Tunaenda chini.
Kwa line kwa sababu tunarudi na hii barabara.
Hao watu unajua ni vichwa ngumu.
Waambie. Wewe cheza. Cheza tu.
Naingia wapi? Fungua hii. Toa hizo viti. Toa hizo viti. Songa hapa. Songa nyinyi, songa.
Mambo mengi kwa barabara, ingine ni ya kutumaliza nguvu ya Mwenyezi Mungu. Tuondoe shetani alafu tupate maombi ndio tuweze kutumia tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu walikimbia ushuhuda na waka
Ako wapi? Ako kwa hiyo. Kwa hiyo. Mama hapa, simama. Nyinyi mumejificha, si picha yangu, mumejificha picha yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha tupate maombi ya kuingia, alafu tuanze mkutano wetu.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Mwami.
Bwana ni asante kwa Bwana, tukiwa tumeingia hapa, shikanisha sisi pamoja na watumishi wako.
Yes.
Tunapokaa hapa, kaa pamoja nasi. Malaika wako watupatie utukufu wako na kuomba kwa machache kwa jina la Mkombozi wetu.
Yes.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako karibu kwa mkutano ya kaunti. Acha tu tupate maombi ya kufungua. Bwana Yesu asifiwe. Acha tupate maombi ya kufungua na tupate wimbo tatu kwa ufupi kwa sababu ya weather na kwa sababu ya saa. Karibu sana.
Walamo. Nyasaye Wuoro, Nyasaye Wuoyi, Muya Maler mar Israel. Jachwech manyalo gik moko duto. Nyasachwa wadwa yawo chokruok ibed e dierwa. Rach duto mag Saitani gi Yesu mondo igeng'. Wan gi gir tich ni e dierwa ka wuod Nyasaye. Tekoni mondo oumwa. To duong'ni mondo wane. Kar nying Wuod Yesu Kristo nogo Ruodhwa.
Chende kubantu.
Kutoka makao makuu hadi hapa Nairobi. Baba, tazama amekuja hapa kwa ajili ya kufanya kazi yako. Naomba Baba ukampatie nguvu. Naomba Baba umpe nguvu. Mabaya shetani upate kuondoa. Mabaya shetani upate kuondoa. Baba, watoto wako wako hapa, tunaomba upate kuwalinda. Najua Baba ni msimu wa mvua, tunaomba kwamba mvua iwe baraka kwetu, isiwe Baba na laana, bali watoto wako wakae na amani. Mabaya shetani yapate kushindwa. Naomba nikiwa chini ya utukufu wa Israeli, awe mwenyewe maombi awe atuombee. Maombi yale sitaomba Baba utuombee. Kwa Yesu mkombozi wetu.